Karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Angel Lois. Jaji wa mahakama ya rufaa Joseph Katwa Kigen amekuwa na muda mgumu kuhusu uhusiano wake na wa awali na Rais William Ruto alipofika mbele ya tume ya huduma kwa mahakama yani JSC ili kuhojiwa kwa nafasi ya jaji wa upeo. Umma ulituma barua kwa JSC kuelezea hatihati yao kuhusu Kigen, ila ameahidi kuwa atakuwa huru na kuwa iwapo atapewa fursa kama hiyo basi maamuzi yake hayataingiliwa na siasa na ikimlazimu basi itakuwa atajiondoa kwenye jopo la majaji. Kigen aliapishwa kama jaji wa mahakama ya rufaa Januari tarehe 27 mwaka huu. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Joseph Katwa Kigen alikula kiapo na kuapishwa kama jaji wa mahakama ya rufaa tarehe 27 Januari mwaka huu, na miezi mitatu baadaye amerudi mbele ya jopo lilo hilo la mahojiano, mara hii akimezea mate nafasi ya jaji wa mahakama ya upeo.
We recently interviewed you successfully for the judge of the Court of Appeal. You haven't been there for even 6 months for promotion.
Chair and commissioners, I'm here very humbly seeking that I be evaluated on my competence to be appointed. And the fact that I may have recently been before you should not be a factor, because I'm not here for a promotion. I'm here for whether I'm competent.
Kigen si mgeni katika ulingo wa sheria na amewahi kuhudumu kama wakili wa Rais William Ruto alipokabiliwa na makosa ya jinai kwenye mahakama ya ICC nchini Uholanzi mwaka 2013.
Jacqueline Ingutia, Commissioner.
Usuhuba wake na kiongozi wa taifa ukimulikwa na Wakenya walioiandikia barua tume ya JSC kuhusu ufaafu wake, wakitilia shaka uhuru wa maamuzi yake iwapo atapewa nafasi.
And so, commissioners, with a lot of humility, I would pray that first of all, you look at me for what I stand for, integrity, fairness, and justice, and that I will apply the law fairly and objectively. To distinguish me just because of one client, a criteria that has not been applied to other candidates who apply to be judges, would probably not be quite fair.
Kwa kawaida mahakama ya upeo huwa na majaji 7 na pengo liliibuka wakati Jaji Mohamed Ibrahim alipoaga dunia. Kigen akisisitiza iwapo swala lenye uzito linalomhusisha rais litafika mbele yake, basi hatakuwa na budi ila kujiondoa.
There are measures, if anybody is concerned about my sitting in the bench and as justifiable cause, there are provisions for how that can be handled, including recusal, and I'm aware that some presidential petitions have been done with less than the totality of the 7 Supreme Court judges.
Licha ya Katwa Kigen kuwa na tajriba inayozidi miongo mitatu, Wakenya wameibua maswali kuhusu ufaafu wake wa kuhudumu kama jaji kwenye mahakama ya upeo kutokana na uhusiano wake wa karibu na Rais William Ruto. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, mzozo wa maadili unatokota kati ya wabunge na Wizara ya Afya kuhusu ufisadi mkubwa.